Tunawashukuru kwa kuitika mwito wetu. Jana kupitia kishirika la kimataifa la BBC na kupitia vyombo wa shirika wa BBC, na leo kupitia baadhi ya vyombo vya habari, jana kulirushwa na leo kumeandikwa mahojiano ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliliyafanya kupitia kituo hicho, na hatimaye mahojiano hayo yalirushwa na vyombo mbalimbali vya habari. Katika mahojiano hayo Rais alizungumza mambo mbalimbali, lakini leo tumewaita kuzungumza na nyinyi mambo mahususi katika maeneo ambayo Rais amezungumzia juu ya demokrasia ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Amezungumzia kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe. Amezungumzia juu ya kukutana kwake na vyama vya siasa. Kwa haya ni maeneo ambayo tutajikita zaidi kwenye mazungumzo yangu na nyinyi siku ya leo, pamoja na kuwa hapa na pale nitaweza nikagusia baadhi ya kama rejea maeneo mengine ambayo vile vile Rais ameyazungumza na Tanzania na amezungumza na dunia katika mahojiano yake ambayo aliyafanya. Nitaanza kuzungumzia jambo kubwa zaidi ambalo kwa kweli Rais amelizungumza kwenye mahojiano yake, nayo ni kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe. Nasema ni jambo kubwa kwa sababu kupitia mahojiano hayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezungumza masuala yenye mwelekeo wa kuingilia uhuru wa mahakama na kuingilia mwenendo wa shauri ambalo liko mahakamani. Hili ni jambo kubwa katika nchi na taifa ambalo kwa misingi ya kidemokrasia kunapaswa kuwe na uhuru wa mihimili bila mihimili kuingiliana, muhimili wa bunge ukiwa upande mmoja, muhimili wa mahakama ukiwa upande mwingine, na muhimili wa serikali ambao kiongozi wake mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande mwingine. Kwa hiyo nimeanza na hili kwa sababu swala la rais kuingilia uhuru wa mahakama, kuingilia mwenendo wa jambo ambalo liko mahakamani ni swala kubwa ambalo halipaswi kuachwa bila kutolewa kauli, na si tu kutolewa kauli, hatua kuchukuliwa. Kwa nimewaita kuwajulisha kwamba kufuatia mahojiano hayo ya rais katika maeneo yote aliyozungumza kuhusiana na kesi ya mwenyekiti Freeman Mbowe yenye mwelekeo wa kuingilia shauri iliyoko mahakamani na wenye mwelekeo wa kuingilia mahakama, tayari chama kimekwisha toa maelekezo kwa jopo la mawakili wa chama wanaosimamia kesi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, kesi ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2020 ambayo mwenyekiti Mbowe ni mmoja wa washtakiwa, kuweza kuchukua hatua juu ya kauli zilizotolewa na rais kwa kutumia njia za kimahakama. Kama mnavyofahamu, shauri hili litatajwa tena mahakamani Tarehe 13 mwezi Agosti mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo katika tarehe hiyo umma wa Tanzania na jamii ya kimataifa utasikia na kushuhudia hatua za kisheria ambazo zitachukuliwa kufuatia kauli hizo ambazo zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa misingi hiyo basi nitazizungumza baadhi ya kauli hizo, na zipo ambazo sitaingia kiundani kuzijibu, pamoja na uongo mkubwa ambao umesemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili na sisi kwa upande wetu tusiingie katika mtego wa kujadili mwenendo wa shauri na tusiingie katika mtego wa kuingilia maamuzi na masuala ya kimahakama. Kwa makusudi kabisa, yapo mambo ambayo sitayazungumza katika hatua ya sasa, tutayazungumza baada ya tarehe 13 mwezi Agosti. Kwa sasa niseme machache tu ya moja kwa moja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amedai kwamba Mwenyekiti Freeman Mbowe na wenzake walifunguliwa kesi mwezi Septemba mwaka 2020. Kauli hii ya rais ni ya uongo, ni ama rais amepotoshwa na watu wake au rais ameamua kusema uongo. Hakuna kesi yoyote ya ugaidi au ya uhujumu uchumi ambayo mwenyekiti Freeman Mbowe alifunguliwa mwezi Septemba mwaka 2020. Kwa mara ya kwanza kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe amefunguliwa kesi mahakamani tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, mwaka huu, siku chache zilizopita. Kwa mwenyekiti hajawahi kuwa na kesi ya namna hiyo iliyozungumzwa na rais katika kipindi chote hicho, na jamii ya Tanzania na ya kimataifa itambue kwamba kauli hiyo iliyotolewa na rais ni kauli ya uongo. Lakini hata kwenye shauri linalohusu watuhumiwa wengine ambao wameunganishwa pamoja na mwenyekiti Freeman Mbowe kwenye kesi, mwenyekiti wa chama aliposomewa mashtaka tarehe 26 mwezi Julai na hatimaye aliposomewa tena mashtaka upya tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2021, ukweli ni kwamba vile vile kesi inayohusu watuhumiwa wengine haikufunguliwa mwezi Septemba mwaka 2020 kama ambavyo rais ameidanganya nchi na ameidanganya dunia, ametoa taarifa zisizokuwa za kweli. Kesi ile ilifunguliwa tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2020, na tarehe ambapo watuhumiwa waliopandishwa kizimbani wakati huo walikuwa watatu. Tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 2020 waliunganishwa watuhumiwa wengine watatu ambao mashtaka yao yalikuja kufutwa, sio kuhukumiwa, kufutwa tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2021. Kwa hiyo sio jambo la kweli kwamba kesi ilifunguliwa Septemba 2020. Hili ni jambo ambalo vile vile rais ama kwa kupotoshwa au kwa kuamua kusema uongo amesema uongo kuhusiana na kesi inayoendelea mahakamani. Tatu, rais katika maelezo yake ameeleza kwamba katika shauri hilo aliloliita kwamba lilifunguliwa dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe tarehe mwezi Septemba kama alivyodai yeye, ambayo si taarifa sahihi, si taarifa za kweli. Rais amesema kwamba wapo ambao walihukumiwa Na wamekwishaanza kutumikia hukumu zao juu ya tuhuma za ugaidi, tuhuma za uhujumu uchumi kama ambavyo amezieleza kupitia mahojiano yake. Kauli hii ya rais si ya kweli. Ama rais amepotoshwa au rais ameamua kusema uongo, kwa sababu kwenye shauri hili ambalo mwenyekiti Freeman Mbowe ameunganishwa tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, mpaka ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa hakuna hukumu iliyotolewa na mahakama yoyote dhidi ya yoyote juu ya kesi namba 63 ya mwaka 2020 ya uhujumu uchumi ambayo ndani yake kuna mashtaka ya ugaidi na uhujumu uchumi. Hakuna hukumu yoyote iliyotolewa kwa yoyote kwenye mahakama yoyote. Kwa taarifa iliyotolewa na rais haina ukweli wowote. Badala yake, katika kipindi chote toka kesi ilipofunguliwa namba 63 ya mwaka 2020 mwezi Agosti mwaka 2020, taarifa zilizokuwa zinatolewa ni kwamba upelelezi haujakamilika. Na kwa mara ya kwanza taarifa zimetolewa mahakamani kuwa upelelezi umekamilika tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, siku mwenyekiti wa chama, mwenyekiti Freeman Mbowe, alipounganishwa kwenye mashtaka. Sasa kesi ambayo upelelezi wake umeelezwa kukamilika tarehe 26 na tarehe 5 mwezi Agosti imeelezwa kwamba DPP bado hajakamilisha taarifa ya kupeleka Mahakama Kuu kwa ajili ya shauri kusikilizwa, kwa sababu mahakama ya Kisutu ni committal court, haina mamlaka ya kuisikiliza hilo shauri. Kesi ambayo bado taratibu zake hazijakamilika. Inashangaza kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitamka kwamba tayari kesi hiyo ina wahukumiwa ambao wamekwisha hukumiwa na tayari watu hao wameanza kutumikia hukumu zao. Taarifa hizi si za kweli, na taarifa hizi kwa ujumla wake zina mwelekeo wa rais kutoa hukumu, rais kuingilia mwenendo wa shauri, rais kuingilia jambo lililoko mahakamani. Na kwa sababu hiyo tayari nimeshaeleza, tumeelekeza mawakili wa chama kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa njia za kimahakama juu ya uongo huu uliosemwa na rais na mwelekeo wa rais kuingilia mwenendo wa jambo ambalo liko mahakamani na mwelekeo wa rais kutoa hukumu katika shauri ambalo bado linaendelea kusikilizwa mahakamani. Na nihitimishe kwenye eneo hili bila kuingia undani zaidi kwa sababu ambazo niliwaeleza awali. Nisingependa kuzungumzia hatua kwa hatua juu ya jambo hili ili kutokujiingiza kwenye mtego wa kujadili shauri lililoko mahakamani, mtego ambao rais amekwisha uingia. Mwenyekiti wa chama taifa, kwa kuwa hakushtakiwa mahakamani hiyo Septemba 2020 kama anavyodai rais, hakuna wakati wowote mwenyekiti wa chama eti amekimbia nchi kwa sababu alijua ana shauri linalomkabili mahakamani. Jambo hili si la kweli, na umma wa Tanzania na jamii ya kimataifa ipuuze kauli hizi zilizotolewa na rais. Na katika wakati mwafaka, katika njia hizo za kimahakama, tutaeleza undani kimahakama juu ya safari za mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa na kazi ambazo amekuwa akizifanya, wakati gani alikuwa Tanzania, wakati gani alitoka Tanzania, alitoka kwa njia zipi halali kabisa za kisheria bila kutoroka, hakuwahi kutafutwa wakati wowote. Haya yatakuja kubainika katika hatua ambayo itakuja baadaye, jambo hili litakapokwenda kwenye mahakama na kushughulikiwa kwa njia za kimahakama.
Kwa hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo ni vyema tukazungumza na nyinyi wanahabari ni juu ya kile ambacho rais amekiita tofauti kati ya demokrasia ya kisiasa na demokrasia ya fujo kama hoja ya kuthibitisha kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, haki za kidemokrasia ya vyama vya siasa zinatolewa. Katika madai yake rais ametoa maelezo ambayo yako kinyume na katiba ya nchi na kinyume cha sheria ya vyama vya siasa, hususan kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa pamoja na marekebisho yake yote. Rais ametoa madai ya kwamba uchaguzi ukishamalizika, katika kile alichokiita kujenga nchi, haki za vyama vya siasa zinabaki kuwa tu ni haki ya chama kufanya vikao vya kikatiba vya ndani ya chama cha siasa. Jambo hili halina msingi wowote wa kikatiba wala halina msingi wowote wa kisheria, na kauli hii ya rais inakinzana na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa ambacho tu si tu kimetoa fursa na haki kwa vyama kuweza kufanya mikutano ya ndani ya vyama ya kikatiba, bali sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano ya hadhara. Sheria imekwenda mbele zaidi, imeruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya maandamano. Haya ni matakwa ya sheria. Alichokisema Rais Samia kwenye mahojiano aliyoyafanya hakiko kwenye sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni kinyume cha haki za kikatiba za nchi na ni mwendelezo wa majaribio ya kuvunja katiba na kuvunja sheria kwa lengo la kuminya uhuru na haki ya vyama vya siasa kuweza kutumia haki zao, haki zetu za kisheria. Na sheria ile imetamka bayana kwamba vyama vya siasa vina haki ya kuweza kufanya mikutano hiyo kwa lengo la kupata wanachama, kwa lengo la kueneza sera zake, kwa lengo la kueneza misimamo mbalimbali ya vyama husika. Kuvifungia vyama vya siasa kwenye vikao vya kikatiba vya ndani ya chama peke yake bila haki ya vyama kuweza kufanya mikutano na shughuli nyingine zinazoruhusiwa kisiasa ni mbinu ya kudhibiti vyama vya siasa, hususan vyama vya upinzani, dhidi ya kufanya wajibu huo wa kisiasa. Na Rais Samia ametumia mifano isiyokuwa ya kweli kujaribu kudanganya, kutoa taarifa za uongo kwa Watanzania na kwa jamii ya kimataifa juu ya haki za vyama baada ya kukamilika kwa uchaguzi. Ametumia mifano, kwa mfano ametumia mfano wa Marekani akisema kwamba chaguzi zikiisha Marekani, vyama vya siasa havifanyi tena shughuli za kisiasa, vyama vya siasa vinakuwa kimya. Wakati Rais Samia anafanya mahojiano hayo, Marekani, aliyekuwa Rais Trump, pamoja na kushindwa kwenye uchaguzi, anaendelea na mikutano mbalimbali ya wazi, mikutano mikubwa ya chama chake kwenye maeneo mbalimbali. Marekani anayoizungumza Rais Samia, katika kipindi cha utawala wa Trump kumekuwepo na mikutano ya vyama, kumekuwepo na maandamano, na maandamano mengine yakiwa yamesambaa sehemu kubwa ya nchi ya Marekani, kama kipindi cha kampeni ya Black Lives Matter. Jambo hili lilisambaa katika maeneo mbalimbali ya Marekani, na sio tu Marekani, lilipenya mipaka mpaka baadhi ya nchi nyingine duniani. Kwa hiyo maelezo hayo yaliyotolewa sio maelezo ya kweli, ni maelezo yenye kuficha nia ovu ambayo tulipozungumza na nyinyi hapa tarehe 21 mwezi Julai na tulipozungumza na nyinyi tarehe 31 mwezi Julai, Tuliwaeleza kwamba uamuzi wa jeshi la polisi kuzuia kongamano la katiba kule Mwanza lisifanyike, tuliwaeleza wakati ule kwamba ni matokeo ya utekelezaji wa kile ambacho Rais Samia alikiita chokochoko katika moja ya mazungumzo yake na wananchi katika ziara zake. Kwa tayari ile ilikuwa ni amri kwa jeshi la polisi kudhibiti shughuli halali za kisiasa. Tuliwaeleza yale wakati ule. Sasa Rais Samia amejitokeza, amedhihirisha yeye mwenyewe moja kwa moja kwamba uamuzi wa kudhibiti shughuli halali za kisiasa ni uamuzi wenye baraka zake kwa kile ambacho yeye amekiita fujo za kisiasa, vurugu za kisiasa. Na rais amekwenda mbele zaidi kutoa maelezo ya uongo kwamba vipo vyama ambavyo katika mikutano yake vyama hivyo hapa nchini vinafanya kazi ya kushambulia magari, kupiga magari, kushambulia mali, na ndio maana akahalalisha kile anachokiita kwamba kuna fujo za kisiasa. Taarifa hii ya rais haina ukweli wowote. Tumemaliza hivi karibuni kama Chadema Operation Haki ambayo tulizunguka mikoa mbalimbali ya nchi hii. Tulifanya mikutano katika maeneo mbalimbali. Hakuna mahali magari yalipigwa, mali zilichomwa. Chama hiki kimefanya siasa kwa muda mrefu, tukifanya mikutano ya hadhara, tukifanya maandamano, tukifanya shughuli mbalimbali za kisiasa. Hakuna wakati wowote Chadema imewahi kufanya siasa za ama kupiga magari au kuchoma mali moto. Maelezo ya rais yanalenga umma wa Tanzania na dunia ione kwamba kama vile haki inayodaiwa na Chadema, haki ambayo imesababisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko ndani kwa kesi ya ugaidi katika harakati za kufanikisha kongamano la katiba, inajengwa taswira hasi ya kama vile haki hizo ni vurugu, haki hizo ni fujo, haki hizo ni kuingilia kwa kile alichokiita demokrasia ya fujo. Taarifa hizi, maelezo haya ni vyema yakapuuzwa, na badala yake ni vyema rais akaheshimu katiba ya nchi, akaheshimu sheria ya vyama vya siasa na uhuru wa kisiasa wa vyama ulioko kwenye katiba na sheria za nchi yetu pamoja na udhaifu wake. Kwa hili ni jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza kuhusiana na mahojiano hayo ambayo rais aliyafanya. Jambo la tatu ni juu ya kile ambacho rais amekiita kwamba sasa yuko tayari kukutana na vyama vya siasa kwa sababu tayari kwa kile alichokiita kwamba vyama vimekwisha jipanga baada ya uchaguzi wa baraza la vyama vya siasa kukamilika. Ni vyema umma wa Tanzania ukakumbuka kwamba kabla rais hajahutubia bunge na kutoa ahadi ya kukutana na vyama vya siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, tulimwandikia barua rais tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2021 kwa ajili ya kuomba kukutana na rais, kutoa mwito wa kukutana na rais. Na tarehe 16 mwezi Aprili kupitia kwa wasaidizi wake, rais alijibu barua tuliyomwandikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na katika majibu tuliyoletewa tulielezwa kuwa rais yeye mwenyewe aliisoma barua ya mwenyekiti Freeman Mbowe na kwamba yuko tayari kukutana na Chadema na kwamba tutaelezwa tarehe ya kukutana na rais. Kwa hiyo Rais kuzungumza hivi sasa kwamba kwa miezi yote hiyo kikao mazungumzo ya Chadema na rais hayajafanyika kwa sababu baraza la vyama vya siasa lilikuwa halijachagua viongozi, wakati kipindi chote hicho baraza la vyama vya siasa lilikuwa na uongozi. Kimsingi ni vyema Ikulu ikaeleza sababu halisi ya kwa nini mpaka sasa rais, pamoja na kuahidi kwa barua, rais hajakutana na Chadema. Ni muhimu tukaeleza kupitia umma wa Tanzania na jamii yote ya kitaifa na kimataifa. Milango yetu sisi Chadema kukutana na rais bado iko wazi. Tunachosubiri na tunatoa mwito kwa Ikulu ni kuweza kututaarifu na kutujibu kama walivyoahidi juu ya tarehe ya rais kukutana na Chadema. Kwa sababu ukiondoa yale ambayo tulipanga kuzungumza naye ya kipindi cha kati ya 2016 mpaka 2020, ya kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020, sasa yamejitokeza mambo mengine zaidi yenye haja ya uharaka wa kukutana kwa mazungumzo. Kwa sisi kama Chadema hatujafunga milango ya mazungumzo na rais, lakini hatuko tayari wakati wowote kuachia uongo, upotoshaji, kauli zisizokuwa sahihi, zisizokuwa za kweli zikatamalaki katika taifa letu. Na ndio maana tumewaita kuyazungumza haya katika hatua ya sasa, kuwapa taarifa ya upande wetu juu ya haya yanayoendelea, na tunaamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atayasikia haya kwa ukamilifu wake, na pale ambapo wasaidizi wake wamempa taarifa za uongo na matokeo yake amezungumza uongo, atarekebisha kwa kuchukua hatua mbalimbali. Na pale ambapo pengine yeye mwenyewe ametoa kauli ambazo pengine hakuwa na taarifa sahihi, atachukua hizi taarifa sahihi na kuchukua hatua zinazostahili. Na mwito wetu ni ule ule ambao tuliutoa tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2021. Hatuingilii uhuru wa mahakama. Ya mahakamani yaendelee mahakamani, na tumeweka jopo letu la mawakili kushughulikia mambo ya kimahakama. Lakini tunajua na tunasisitiza kwa katiba ya nchi yetu, rais ni amiri jeshi mkuu, ni kiongozi wa serikali, ni mkuu wa nchi. Rais ana madaraka na mamlaka makubwa sana. Walioipeleka kesi mahakamani na kumbambikizia mwenyekiti wa chama mashtaka ya ugaidi na uhujumu uchumi, tunajua wako chini ya mamlaka ya rais. Kwa wakati mahakama ikiendelea na uhuru wake, bado tunasisitiza kutoa mwito kwa Rais Samia Suluhu Hassan, baada ya kuzipata taarifa sahihi, kuchukua hatua ya kufanikisha mashtaka hayo DPP kuyaondoa mahakamani, kwa kuwa jambo hilo liko kabisa kwenye mamlaka ya DPP bila kuingilia uhuru wa mahakama. Anao uwezo wa kuchukua hatua hiyo. Kwa tunasisitiza bado msimamo wetu juu ya hatua hii kuchukuliwa, lakini katika hatua ya sasa tuliona tueleze hayo juu ya mahojiano ambayo rais ameyafanya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.